Katika ripoti mpya ya kila mwaka taasisi ya kimataifa ya utafiti wa amani ya Sweden, SIPRI, imekadiria kuongezeka tena kwa idadi ya silaha za nyuklia kwa hivi karibuni, kutokana na dunia kugubikwa na mivutano, pamoja na kupungua kwa kiwango kidogo sana cha jumla ya idadi ya vichwa vya nyuklia kwa wastani wa vichwa 12,705 duniani kote. Lakini watafiti wa SIPRI katika ripoti yao wanadhani idadi hiyo itaongezeka tena katika kipindi cha mwongo ujao. Mtaalamu wa taasisi hiyo Hans Christensen amesema kumekuwa na dalili za wazi kwamba hali ya kupungua kwa silaha za nyuklia tangu kumalizika kwa vita baridi imefikia ukomo. Na msaidizi wa mtaalamu huyo kikazi Matti Korda aliongeza kusema endapo mataifa yenye silaha za nyuklia hayatachukua hatua za haraka katika madhubuti wa kudhibiti ongezeko la silaha hizo, basi idadi ya vichwa vya nyuklia inaweza kuongezeka kwa mara ya kwanza tangu kumalizika zama za vita baridi. Huku Russia na Marekani bado zikitajwa kuwa na idadi kubwa ya vichwa vya nyuklia. Kwa mujibu wa ripoti hiyo iliyowekwa hadharani hivi karibuni, Russia ina vichwa 5977 na Marekani vichwa 5428, ambavyo vikijumuishwa pamoja mataifa hayo yanamiliki asilimia 98 ya karibu vichwa vyote vya nyuklia duniani. Kwa mwaka 2021, idadi ya vichwa vya nyuklia kwa mataifa yote hayo ilipungua zaidi, na hilo lilitokana na hatua ya kuviteketeza, na hasa vile ambavyo vilitelekezwa kwa matumizi ya kijeshi kwa miaka mingi. Lakini hata hivyo, hazina ya silaha iliyopo ambayo inaweza kutumika kijeshi kwa mataifa hayo imeendelea kusalia kuwa madhubuti. Kwa mujibu wa SIPRI, mataifa hayo kadhalika yanaendeleza programu kubwa na za gharama zinazoendeleza kubadilisha na kuboresha vichwa vya nyuklia pamoja na vifaa vya uzalishaji. Rekodi zinaonesha mataifa mengine saba yenye silaha za nyuklia ni Uingereza, Ufaransa, China, India, Pakistan, Israel na Korea Kaskazini. Yote kwa pamoja yanaripotiwa kuwa uendelezaji au mifumo mipya ya silaha. Mtafiti wa taasisi hiyo Christensen anasema hakuna taifa lolote miongoni mwa hayo lenye nia ya kuachana na silaha za nyuklia kwa namna yoyote ile. Kinyume chake, China ipo katikati ya mpango wa upanuzi wa kina wa silaha zake. Mwaka 2021, Uingereza imetangaza itapanua ukomo wa uhifadhi wake wa vichwa vya nyuklia. Kwa miongo kadhaa sasa, idadi ya silaha za nyuklia duniani kote imekuwa ikipungua kwa kasi. Hesabu zake kwa kiwango hicho kinaweza kuwa chini ya 1/5 ya kile kilichokuwa katika kilele cha vita baridi kwenye mwaka 1980.